Yenu, kwa sherehe yenu na tabasamu zenu. Mimi nawapenda sana. Cha kwanza kabisa ninachotaka kuambia, nilichotumwa kutoka huko juu ni upendo. Palipo na upendo kuna kila kitu. Kama hamna upendo hamfanikishi kitu. Upendo unaleta amani, upendo unaleta upendo zaidi. Na mjue hiki kikundi chenu mmekiunda mkiwa na lengo la upendo. Na akina mama tunawaomba nyie muwe ngome, muwe njia ya sisi kuwa tunakuja tunawafikia, alafu tunawapitia. Huu umoja wenu muhudumishe, mkutane na wengine na vikundi vilivyomo kwenye mtaa wenu. Mnaweza mkatoa siku moja mkaitana nyote, mnatoleana hoja, mnapanga na linajengeka. Akina mama oye! Kwa kweli mimi mitafaruku iliyokuwemo naijua mimi, ila ninachowaomba yote hayo myaweke pembeni. Nadhani mwenyekiti una ushuhuda na mimi nilikwambia yote nimeyamaliza, na kweli niliyamaliza. Yatakayokuwa yanatoka pembeni myaache, kwa sababu watu mkigongana kidogo mnampa adui nafasi. Msikubali kutoa hizo nafasi kwa maadui wenu. Sisi ni ndugu, wana CCM sote ni ndugu. Unajua, unaweza mkawa mmegombana halafu yani hamsalimiani hata njiani, lakini nyakati kama hizi mtu anawashangaa kuona mnakumbatiana. Zingatieni hilo akina mama.
Lazima.
Akina mama ndo nguvu kubwa ya CCM. Msikubali watu kuwatenganisha, na nawapa huo usia. Sina mengi zaidi, nina uhakika sasa hivi nikienda nitamtafuta yule mlengwa anitolee ahadi zake, nina uhakika atanipa siku.
Kwa majina naitwa Edgar Brighton, katibu wa CCM tawi Kyaya kata Kahororo. Tuko kwenye tukio la kina mama kwenye ngazi ya tawi. Wakina mama wanazindua kikundi cha UWT ambacho kwa jina kinaitwa Sisi kwa Sisi UWT B Kyaya, ambayo ni maelekezo ya Mama Samia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Kitaifa, cha kila tawi kuwa na vikundi vya wakina mama UWT. Hii sherehe ni wakina mama. Mimi kama mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya ziko chini yangu ya chama. Hii sherehe tumeamua kuifanya ili mama aweze kutuona ndani ya mtaa Kyaya, ajue kwamba tupo na ajue kwamba katibu tunafanya kazi kuanzia ngazi za chini, ili tuweze kutambulika, ili tuweze kuwaweka wakina mama walikuwa wanapata changamoto ya kupata mikopo, lakini wakina mama baada ya kuwaeleza wakaamua waunde kikundi waweze kupata mikopo ya Mama Samia anayetoa kwa kina mama. Kwa ujumla hii sherehe ni wakina mama ambao umoja wa vijana, umoja wa UWT tawi la Kyaya, lakini tulikuwa tumejumuisha viongozi kutoka ngazi za kata, tumealika viongozi kutoka kwenye wilaya. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisheni sana kwenye hii sherehe, na watakao tuona wajaribu kuunga mkono wa kina mama na Mama Samia mahali alipo aweze kutuunga mkono kama sisi wa matawi. Tumesahaulika sana, makatibu wa matawi pamoja na wakina mama kupita ngazi za matawi. Nilikuwa namuomba Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutusaidia. Wakina mama ni jeshi kubwa kwenye ngazi la tawi, watu waga wanapuuziwa, wanaonekana kutopewa kipaumbele. Tumeamua tufanye hii sherehe ili mama atuone, ili aweze kutusaidia zaidi ya hapa walipo na kuwainua zaidi ya hapa waweze kuinuka. Ilikuja nikaipata, wakainipa. Changamoto ambayo imewakuta ya usajili, kwenye usajili kupata namba ya kikundi ili kutambulika kwenye kikundi kaweza kutambulika, changamoto ambayo nimepata nimeipata. Lakini na mimi kama nilivyoipata nilijaribu kuhakikisha kwenye ngazi husika protocol zinazofuatwa kwenye kata Kata wanapeleka kwenye wilaya kuweza kufanywa hiyo kazi, waweze kufanyia usajili haraka sana iwezekanavyo.
Mimi naitwa Sakina Ahmedi, mtaa Kyaya, kata Kahororo. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha sisi kwa sisi BWT kata tawi Kahororo. Leo tunazindua kikundi chetu tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2024. Tunakizindua kijulikane kitaifa, kijulikane Tanzania nzima. Tumealika watu, tuna madhumuni. Madhumuni yetu tulionayo sisi ni wajasiriamali. Tunatengeneza vikapu, tunatengeneza nguo za batiki, tunalima mamboga mboga, mchicha mamboga mboga, kila kitu. Na kingine mtu akikiona tunaimarishana. Tumeingia kwenye kikundi hiki, ambaye hajijui kumjulisha ili akapata ufahamu wa kujua, ili kuweza kupata shughuli ya kuendeleza, ya kuimarisha na familia yake. Mwenye kikundi hicho na waomba wote mtaa wa Kyaya au na kata zingine watoe mfano kama mfano wetu tuliotoa leo. Wajiunge, tunawakaribisha sana. Sasa hivi tuko wamama 35 ambao tumejiunga na kikundi hiki, lakini tunawakaribisha sana ambao watawiwa na shughuli zetu tunazozifanya waingie, tutamuelimisha jinsi ya kujitegemea, ya kutunza familia. Ndio maana tumekuja kujitambulisha ili serikali itujue, ili waweze kutuunga mkono na kuangalia watakavyotuimarisha na kutupa mtaji ili tuendeleze kikundi chetu. Ombi langu kwa serikali, naomba watupe mikopo tujiendeleze.
Sisi kwa Sisi UWT kikundi B Kyaya katika sherehe ya uzinduzi wa kikundi tarehe 29 mwezi wa 9 2024. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa kabisa tunapenda kukaribisha katika sherehe hii ya uzinduzi wa kikundi chetu cha Sisi kwa Sisi UWT kikundi B Kyaya. Kwa sauti moja tunasema karibu sana. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi chetu kilianza tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024 kikiwa na wanachama 10 tu. Hadi kufikia sasa walishaongezeka wanachama 25 na kufikisha idadi ya wanachama 35. Hadi leo tumeishapata mafanikio yafuatayo. Kwa moja, kusajili kikundi ili kiweze kutambuliwa kisheria. 2, kufungua akaunti katika benki ya NMB ili kutunza pesa zetu mahali ambapo ni salama. 3, kufanya shughuli mbalimbali zinazotuingizia kipato na kutuinua kimaisha katika familia zetu. 4, kutengeneza katiba ambayo ndiyo mwongozo wa kikundi. Namba 5, kusajili kama wanachama wa CCM ili kupata kadi za elektroniki na tunakuhakikishia wewe na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba hatutawaangusha. 6, kuwa na upendo na ushirikiano miongoni mwetu. 7, tumefanikiwa kutengeneza madera, vikapu na batiki. Changamoto. Waswahili wanasema palipo na mafanikio, matatizo, changamoto huwepo pia. Zifuatazo ni changamoto zinazotukabili. Ukosefu wa fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi yetu tuliyonayo. Tunakuomba sana wewe mgeni rasmi utusaidie kupata fedha ili tuweze kuendeleza miradi yetu. Shukrani. Mwisho. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tutashindwa kukushukuru wewe mgeni wetu wa heshima kwa kukubali mwaliko wetu, kwani umeacha majukumu yako mengi na kuona ni vyema uambatane nasi katika sherehe hii. Asante sana na Mungu akubariki tangu unapotoka hapa. Viongozi wa CCM kata na tawi la Kyaya, tunashukuru kwa ushirikiano mliotupatia. Asante sana. Hii ndiyo risala iliyotengenezwa na kikundi cha Sisi kwa Sisi na kusomwa kwenu na Bi Juliana Salvatori, mlezi wa kikundi cha Sisi kwa Sisi.